Ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Hii ni Uhondo TV. Video ni naibu waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Mary Masanja mbunge akizungumza na wananchi wa eneo la Ubaruku wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya wakati wa ziara ya kamati ya mawaziri wa kisekta hapo Oktoba 25, 2022.
Mbarali oye! Wana Ubaruku na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wangapi wanafahamu maliasili? Wangapi wanafahamu uhifadhi? Sasa mimi nimepewa jukumu moja la kusimamia maeneo yote ambayo ni hifadhi za taifa, mapori tengefu, mapori ya akiba, misitu, vyanzo vya maji, shughuli zote zinazofanyika kwenye hifadhi ikiwemo mito na kadhalika, ni jukumu la Wizara ya Maliasili kusimamia. Ndugu wananchi, mmesikia manaibu waziri wenzangu wameongelea masuala mengi ya uharibifu wa mazingira katika maeneo mengi, hususani tunayo ya hifadhi. Ndugu wananchi, kwenye maeneo ya hifadhi wananchi tumevamia, hakuna uhifadhi tena. Tumeenda kwenye vyanzo vya maji, kuna shughuli za kibinadamu nyingi zinafanyika ambazo kwa asilimia kubwa zinakinzana na shughuli za uhifadhi. Uhifadhi hauhitaji shughuli za kibinadamu ndani yake. Ili maji yapatikane, ili umeme upatikane, ili mvua zinyeshe, lazima kuwepo na utulivu kwenye vyanzo vya maji. Lakini kama kuna vurugu kwenye vyanzo vya maji, tusitarajie mvua kunyesha, tusitarajie umeme ulioimarika, tusitarajie kuwa na mazingira safi na bora. Leo tunakata miti ovyo, tunaharibu vyanzo vya maji, tunalima kando kando ya mto Ruaha. Mimi nikisema kwanza sisi ni wachoyo sitakosea, maana sisi tumerithishwa, mababu zetu wametuachia maeneo haya tuyatunze vizuri ili vizazi na vizazi vije kurithi. Lakini tumekuwa wachoyo, tunachepusha mpaka maji tunayazuia yasiingie mtoni, na mwisho wa siku mito inakauka, tunatengeneza jangwa. Mwisho wa siku tutashindwa kuishi. Maeneo ya hifadhi yakiendelea kuvamiwa, hatutakuwa na urithi mwingine. Tuendelee kutunza, kuhifadhi ili mazingira yatutunze, ili mvua ziendelee kuja, tuweze kulima vizuri, tuzalishe mazao ili tuendelee kuishi. Tunapoharibu maeneo tunasababisha mvua zisije kwa wakati.